Eneo letu kabla ya uchaguzi.
Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ulemavu wa ngozi, shirika la kushughulikia matatizo ya wanaougua uwele likishirikiana na mashirika tofauti tofauti yameungana kutoa hamasisho kwa wale ambao wanaotatizwa na hali hii. Wakizungumza katika mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi, wadau hawa wamechukua nafasi ya kipaumbele katika kuhamasisha jamii kuhusiana na hali hii, wakiitaja kuwa japo haina tiba mwafaka inaweza kudhibitiwa.
Today we are here as people with skin conditions to support the eczema group. Today is the Atopic Eczema World Day, and we've come here to have a celebration and join the Eczema Society in celebrating what is more of a dermatological condition that we as vitiligo community also suffer from.
Let people know more about eczema. Let people talk about eczema. Let families not be isolated. Those who have children with eczema, those who have family members with eczema, don't hide them. Let them out. Let them get treatment. Once they get treatment, it's easy. It's not easy to manage eczema, but it's manageable. It's a manageable condition.
As a bank, one of our focus areas is health, and this is why we are here today to support this community. We hope that our efforts to support the community will raise awareness to the society, to the government, to everyone in Kenya that the Eczema Society of Kenya voices should be heard and accepted in the world.